Katika mazungumzo yake na chombo cha habari cha Reuters, waziri wa kilimo wa Ukraine Vitali Koval ametoa tamko la kuwa tayari kusambaza chakula kwa Syria kufuatia kuanguka kwa Bashar al-Assad nchini humo. Taarifa zinasema hapo awali, wakati wa utawala wa Assad, Syria iliagiza chakula aina ya ngano kutoka Urusi, ambapo agizo hilo alikufanikiwa kutokana na kucheleweshwa kwa malipo. Hali hii imezua sintofahamu baada ya serikali mpya ya Syria, na haijulikani jinsi uhusiano kati ya Damascus na Moscow utakavyochukua sura chini ya serikali mpya. Taarifa zinasema kuwa Waziri Koval amesema, tuko tayari kusambaza chakula chetu na ikiwa Syria inahitaji chakula basi tuko tayari. Ikumbukwe kuwa mauzo ya nje ya Ukraine yaliathiriwa na uvamizi wa Urusi wa Februari 2022, ambapo uvamizi huo ulipunguza sana usafirishaji kupitia Bahari Nyeusi, lakini kwa sasa Ukraine imefufua mauzo ya nje kutoka bandari zake za kusini za Odessa. Aidha, takwimu za wafanyabiashara zinasema kwamba ni tani 6,000 tu za mahindi za Kiukraine zilifika soko la Syria katika msimu wa mwaka 2023-2024 kati ya jumla ya kiasi cha mavuno ya mahindi ya tani milioni 29.4. Daniel Samuel, SAUT Digital.